Ndugu zangu, nyote mnajua nafasi yangu ni kaimu shekhe wa mkoa wa Mwanza ambaye inaongoza Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na BAKWATA kwa mujibu wa katiba yake na kwa taratibu za nchi, BAKWATA ndiyo chombo kikuu cha kuwasimamia Waislamu nchini. BAKWATA ndiyo umbrella, ndiyo kivuli cha Waislamu. Kwa hiyo BAKWATA ambayo inayojitambua iliyoko chini ya Samahatu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Al-Mujaddidul Asri ni BAKWATA inayofahamu hiyo hadhi yake, na BAKWATA hiyo haiwezi kuona mahala popote panapowahusu Waislamu pana ishara za uvunjifu wa amani, halafu BAKWATA hiyo ikakaa ikasema kwamba hii sio taasisi yangu, hawa sio Waislamu wangu. Yaani hatuna BAKWATA ya madhehebu. BAKWATA hii ni BAKWATA ya Waislamu, na kila Muislamu anayo haki ndani ya BAKWATA, ana haki ya kuuliza, ana haki ya kujibiwa, kila Muislamu ndani ya BAKWATA. Kwa hiyo kwa msingi huo na kwa mujibu wa taratibu za nchi, hakiwezi kusajiliwa chombo kwa mpaka dakika hii chenye hadhi kama BAKWATA, kwa sababu BAKWATA ndiyo chombo kinachowasimamia Waislamu hapa nchini. Sasa nyote mnajua, sina sababu ya kueleza sana, na mnajua Ijumaa iliyopita niliswali hapa, lakini sikueleza chochote. Yako niliyo ya tahadhari kwayo. Naweza ukasema mtu akatoka amefasiri, mpaka watu wengine hawaogopi hata Ramadhani. Kugeuza maneno ni kitu cha kawaida. Umesahau hata yale maneno kwamba yule aliyefunga wala yadaa qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja an yadaa ta'amahu wa sharaba, kwamba mtu kama umefunga na uachi kusema uongo, uachi kuzua, uachi kufitinisha, uachi kusengenya, uachi kusema maneno ya hovyo hovyo, Mwenyezi Mungu hana haja. Kwa nini uache chakula chako na kinywaji chako? Ni bora uendelee kula. Sasa Ijumaa iliyopita tarehe 3 sikusema kitu, lakini nyote mnajua tarehe 26 Ijumaa hapa palipita yepi step ya rejea, haturuhusi kufukua fukua makaburi. Hali iliyofikia ndani ya msikiti huu wa Ijumaa, sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na mimi nikiwa kiongozi mkuu wa Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza, tuliyatafakari kwa kina, tukaona hali ya hapa sio salama. Kitakachoweza kuendelea baada ya hapo ni umwagikaji wa damu, kwa sababu huwezi kujua kwamba huyu ninayepinzana naye tunapigizana kelele amejiandaa vipi, kafanya nini. Tukawa tuna wajibu wa kuchukua tahadhari zote kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Lakini naomba niseme, msikiti huu wa Ijumaa kwanza ni msikiti wenye heshima kubwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Tarehe na historia nilionayo, msikiti huu ni toka mwaka 1901, 901, 903, hapo katikati ndio wazee wetu, baba zetu, babu zetu waliasisi jambo hili hapa. Kwa ni msikiti atarikhia, msikiti wa historia huu. Lakini kwa jiografia ya mkoa wa Mwanza, naanza haya kueleza kwa mkoa wa Mwanza ulivyo. Nyote mnajua mkoa wa Mwanza ni kibla ya kanda ya Ziwa. Kuna uwezekano wa mtu akaswali Ijumaa Mwanza na habari za Ijumaa Mwanza zikafika Shinyanga kabla ya asri. Habari za Ijumaa Mwanza zikafika Bariadi, Simiyu kabla ya asri. Habari za Mwanza zikafika Kagera kabla ya asri. Kwa sababu mtu akitoka hapa akaenda airport akachukua ndege ni nusu saa kufika Kagera. Ana uwezo wa kuambia watu wa Kagera nilikuwepo mwenyewe msikitini haya yakitokea. Kwa hiyo msikiti wa Ijumaa usiuchukulie kama msikiti wa mkoa tu wa Mwanza. Hapana, utazame kama msikiti ambao una hadhi kubwa. Hivyo hatuwezi kuruhusu kuona msikiti huu unavurugika. Lakini ukienda mbali zaidi, Mwanza ni habu ya Afrika Mashariki. Kutoka hapa Mwanza kwenda Kigali Rwanda huenda ni karibu kuliko Dar es Salaam. Kwenda Kampala Uganda ni karibu kuliko Dar es Salaam. Kwenda Nairobi Kenya ni karibu kuliko Dar es Salaam. Kwenda Bujumbura Burundi ni karibu kuliko Dar es Salaam. Sasa msikiti huu akitoka mtu ameswali hapa Akapanda ndege pale airport, ana uwezo wa kufika Kigali na akamwambia nilikuwepo mwenyewe msikitini na Waislamu wamepigana. Aibu hii ya mkoa wetu wa Mwanza kuendelea kuchafuka kwa sura hiyo hatuwezi kuivumilia, hatuwezi kuikubali. Lakini liko jambo la tatu, ndugu zangu, nyie Waislamu mliomiminika kwa mamia maelfu, mko hapa msikitini, lengo lenu nini kuja hapa msikitini? Lengo lenu ni kuja kumwabudu Mola wenu. Kati yenu kuna watu ni wafanyakazi wa serikali, kati yenu kuna watu ni wafanya biashara, kati yenu kuna watu ni watu wa mashirika. Mmekaa huko kwenye kazi zenu, mkaamua leo Ijumaa au adhuhuri niende nikaswali nimwabudu Mola wangu. Una stress nyingi kichwani, ungetamani ukifika hapa upate neno la Mungu. Unasemaje ukifika hapa unakuta kuna watu wawili watatu wanagombana, kile kilichokuleta hukukipata, tutakuwa tumekukosesha haki yako ya kuabudu. Lakini ukienda mbali zaidi, kuabudu ni haki ya Mtanzania kwa mujibu wa katiba ya nchi. Ibara ya 19 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza wazi juu ya haki ya kuabudu hapa nchini Tanzania. Sasa wewe umekuja hapa kufanya ibada, maana yake ni haki yako, na hilo ndilo lilokuleta. Sasa sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tukaamua kutake action, kwa kuchukua hatua kwa maana ya kuhakikisha kwamba hapa panabaki salama, Waislamu wanaendelea kumwabudu Mola wao. Asipatikane Muislamu anayekuja hapa akakuta mengine lisilokuwa ibada. Ikiwa kuna mambo, narudia tena, ikiwa kuna mambo hayo yaendelee kushughulikiwa na vyombo vinavyoshughulikia. Kama watu wanagombea mali, wakae kwenye vikao vyao huko, lakini eneo hili la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala liachwe salama. Kama watu wanagombea maduka, kama watu wanagombea nyumba, kama watu wanagombea ukubwa, kama watu wanagombea vyeo, kama watu wanagombea shughuli na kadhalika, yote hayo wanaweza kuendelea nje ya uwanja huu. Huu uwanja uachwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir!
Sisi kama viongozi wa Waislamu katika mkoa huu hatuwezi kuruhusu eneo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake mimbari Mtume hakumwachia mtu. Katika vitu Mtume hakumwachia mtu mimbari. Hatuwezi kuruhusu ikachezewa. Hatuwezi kuruhusu pakageuka kuwa eneo la malumbano. Hatuwezi kuruhusu pakageuka pakawa eneo la mipasho. Hapana. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wapenzi wa amani, wadau wa amani, serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuelewa, kwa sababu hata serikali ingetamani kuwaona Watanzania wanaendelea kuwa kitu kimoja na wana utulivu. Nataka niwaambieni tu, nchi yetu ya Tanzania kipindi hichi tuna wajibu wa kuiombea sana dua, kwa sababu nchi hii sasa hivi inapita kwenye kipindi ambacho haijawahi kupita, kipindi kizuri kuliko maelezo. Ndio kipindi vinaibuliwa vitu vya kimaendeleo havijawahi kutokea katika nchi. Leo tunakwenda kuwa na ndege 9, ndege ambazo wakati mwingine duniani ziko chache. Leo tunakwenda kuwa na barabara za juu. Leo tunakwenda kuwa na treni za umeme. Sasa hichi ni kipindi cha maendeleo makubwa, ni kipindi kinachohitaji amani na utulivu. Kwa maana hiyo sasa, hii ni Ramadhani, tukasema basi eneo hili liachwe kwenye mikono salama. Sisi kama BAKWATA tunafahamu, sisi Waislamu tuna itikadi tofauti. Tukaona si jambo la sawa ikionekana Sheikh Kabeke ndio yuko hapa mbele anaswalisha, mwisho atakuja kuambieni subhanallah au ambieni dhukurullah. Baadhi ya wanasunna hapa watasema huu msikiti umetekwa. Sasa nataka niwahakikishie msikiti huu hauwezi kutekwa na hautekwi na mtu, na itikadi ya watu wa msikiti huu itaheshimiwa.
Takbir! Takbir!
Mimi kama BAKWATA, kiongozi wa BAKWATA, chini yangu na misikiti 322. Sina sababu ya kuteka msikiti wa mtu. Kilio changu, mawazo yangu, fikra yangu, nikilala usiku, nikilala mchana, nikitembea, nawaza kuwaona Waislamu wanaendelea kuwa kitu kimoja bila kujali madhehebu yao, bila kujali itikadi zao, na kila yule anayeamini kile anachoamini tumpe heshima yake katika eneo lake. Ndio maana tumewatafuta mashehe, maustadhi wanaoendana sambamba na itikadi ya hapa. Wameona hapa leo tunakaguliwa kwenye swala kama tuko kwenye garide. Tunasema sawa, tuendelee tu.
Imamu kapita huku, kapita huku. Sasa sawa, ndio sunna hiyo. Hatuna ugomvi na mimi shawa mkono swali nyuma yake. Na waonyesheni kwamba nakubaliana na hichi kinachofanyika kwa kuheshimu ibada yetu na kuheshimu dini yetu, kuheshimu Uislamu wetu. Saidieni, naomba muisaidie BAKWATA na muiunge mkono kwa nia yake hii njema.